Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Watu wawili akiwemo mtoto mwenye umri wa miezi 6 na mama mtu mzima wamefariki na wengine takriban 50 kujeruhiwa katika ajali ya basi dogo aina ya Tata lililokuwa likitoka Kigogo Fresh Pugu jijini Dar es Salaam kuelekea Mloka wilayani Rufiji mkoani Pwani kupitia Kisarawe baada ya gari hilo kupinduka nje kidogo ya Kisarawe mjini na kuingia mtoni usiku wa kuamkia leo Disemba 19, 2023. Mkuu wa mkoa wa Pwani Abubakari Kunenge amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo na amefika hospitali ya wilaya ya Kisarawe usiku wa kuamkia leo kuwapa pole na kuwajulia hali majeruhi hao. Mganga mkuu wa hospitali ya Kisarawe Dr. Risas Rajab amesema baadhi ya majeruhi waliopata majeraha madogo wamesharuhusiwa na wengine wanaendelea kupata huduma na majeruhi 7 wamepata rufaa ya kwenda hospitali ya rufaa Muhimbili. Mganga mkuu wa hospitali ya wilaya ya Kisarawe Dr. Risas Rajabu amesema baadhi ya majeruhi waliopata majeraha madogo wamesharuhusiwa na wengine wanaendelea kupata huduma na majeruhi 7 wamepatiwa rufaa ya kwenda hospitali ya rufaa Muhimbili. Mkuu wa wilaya ya Kisarawe Dr. Fatma Nyangasa ameishukuru serikali kuwezesha ujenzi wa vituo vya dharura na kusema usiku wa kuamkia leo kumeweza kuokoa maisha ya watu wengi, na amesema chanzo cha ajali hiyo bado hakijajulikana mpaka kitakapotolewa taarifa ya kitaaluma kutoka jeshi la polisi. Rema Alifa, Uhondo TV.
Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.